Support na anaonyesha kama sisi tunaweza kufanya kila kitu. Nashukuru sana.
Uwezo unao, lakini mama sasa naye inabidi nitakuwa na mbanabana ili yeye akiwa anaitisha vikao vya watu wenye ulemavu huwe unamsapoti, si ndio?
Thank you. Asante sana waziri.
Kwa sababu ukimsapoti yeye akavikishwa under your guidance, wale wengi watahamasika. Kwenye local government tuna mikopo tunatoa 2% ya mapato ya own source ya local government, lakini watu wenye ulemavu wengi hawaombi.
Mheshimiwa Waziri.
Unafikiri kwa nini hawaombi? Labda wewe
Usitoke nje, watu watafikiria kama mimi ninayo shida ya macho. Sasa watu wanafikiria mimi nitadondoka, mimi nitafanya hiyo, lakini mimi nasema wenzetu yetu ya Tanzania, utoke nje ufanye, nothing is impossible.
Kabisa.
Kila kitu unaweza kufanya. Na sasa hivi ni muda ya mama.
Kabisa.
Sasa ni Mama Samia na pia waziri yetu ni mama.
Kabisa.
Mama we!
Kwa hiyo nitafurahi sana kusikia mamangu, jina nani tena?
Asante sana.
Fatema Alizi, mkurugenzi Africa Blue Green.
Fatema Afrika. Najua nyie mmekuwa mkisaidia sana, mkipita Afrika nje chakula mnagawa, mmekuwa mkitoa sadaka sana.
Nashukuru sana,
Umeingia katika asali wewe mwenyewe kama biashara. Msapoti Mufada, tuingize watu wenye ulemavu pia katika ufugaji wa nyuki, lakini pia katika kuchakata asali. Tuwape mizinga, anaweza akajikuta akaweka mtu kwenda kumwangalizia, si ndio? I believe utakuwa mfano mzuri sana.
Thank you very much, Mama Waziri, asante sana mheshimiwa, asante sana.
Hongera sana. Kwa Fatuma, usiniangushe. Sawa,
Asante sana.
nashukuru sana,
asante sana. Nimekupa mtihani, usipofanya shauri yako.
inshallah.
Haya, sawa.
Uko kwenye hifadhi na kutokana na mimea iko mingi vamizi, lakini huu ni
TAWIRI wako huko wanabanda, TANAPA au hapa na TANAPA wako nao.
wazo hili la kutengeneza dawa. Kwa hiyo karibu sana, lakini pia nasaidia serikali kupambana na changamoto ya mimea vamizi kwenye hifadhi.
Store pia wanajua.
Una uhakika?
Na uhakika
Slipway,
wote wanajua, kwa sababu niko pale ofisi kijiji cha
kwenye hifadhi kwenye
Tunatengeneza mpingo hivi hapa hivi hapa. Huu mti wetu wa hapa hapa kwetu. Kweli mpingo kweli, huu ni
Ina magamba yake yale yanapanguliwa, inapondwapondwa, kisha pondwapondwa inatokea kitu kama hicho ambacho unaweza kuproduce kitu chochote kama hiyo au makava ya vitu kadhaa mbalimbali, au wengine wanavaa kama nguo za asili. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaproduce kutoka nchini kwetu.
Soma vingine hivi, mimi nimekuvisha tu hicho, lakini kuna maneno hapo. Kuna boss, kuna friend, kuna good friends.
Hebu shika hii hela kwanza.
Natengeneza
Nimechukua penseli moja
Sasa
design za Kimasai. Hicho nacho.
Na tuna hivi vikoi vya weaving vinatengenezwa kwa pamba ya Tanzania.
Toi.
Tunafanya kazi ya hand machine. Hivi vinapatikana kijiji cha Moto. Ni asilimia 100 pamba.
Jamani, tunawashukuru Mungu awabariki, mmetuvumilia, maana wateja wengine wanasema anaondoka.
Moja shilingi 15,000. Ni mwarobaini, lakini hata ukitumia yani haina wivu. Ziko 13.
Banda la kuremba. Ni Mtanzania mwenzetu ananunua bidhaa za Tanzania. Ndio hawa hapa.
Hawa ni watalii
Karibuni sana jamani.
ambao wamekuja kwa ajili ya kuja kujifunza.
Mtoto mkalishe basi mpakate. Angalie na unachokifanya, mwachie angalie kule.
Angalia wanachokifanya.
Maana nadhani na yeye anatamani.
Karibu sana. Hapa tunaonyesha mchezo wa jadi, mchezo maarufu kabisa ambao hapa ni mchezo kwa ajili ya watoto wenye ulemavu ambao hii ni ngumu ya watu wazima. Hii hapa ni ile ya kawaida, alafu pale tuna ususi au wote ni watu.
Safi kabisa.
Huku kuna mwenzetu naye anaonyesha namna ambavyo jamii zetu ambavyo wanakoboa.
Hongera sana. Mumpigie picha yake ama mumtumie mwenyewe picha yake mnaohusika. Wokote sio sagia wasagia.